Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya wanasupa Nkurunkumbi Kagera Sugar. Mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa 16 ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kwa sababu Yanga Sports Club siku ya leo wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie, je, wewe kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar? Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 33 kupitia kwa pasi nzuri ambayo iliweza kupigwa na Pacome Zouzoua, basi Clement Mzize akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kwanza. Lakini dakika ya 36 tunashuhudia Israel Patrick Mwenda, mchezaji ambaye siku ya leo aliweza kuanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club, aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi na mwamuzi akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na penati hiyo ikapigwa na mchezaji Stephane Aziz Ki, lakini golikipa wa Kagera Sugar akaweza kuiokoa penati hiyo. Na mpaka half time Yanga Sports Club walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0 huku wakidominate mchezo kwa 100%. Lakini tunashuhudia katika kipindi cha pili dakika ya 60 Mudathir Yahya Abbas akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili. Na katika dakika ya 77 tunashuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi na mwamuzi akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na penati hiyo ikapigwa na Pacome Zouzoua na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu. Na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Mpaka sasa tunashuhudia kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga wameweza kusogea kileleni wakicheza michezo 16, wameshinda michezo 14 huku wakitoa pasipo kutoa sare mchezo hata mmoja na kuweza kufungwa michezo miwili. Young Africans kwa sasa wamefikisha alama 42 ambazo zinafanya kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku Simba Sports Club yeye akiwa katika nafasi ya pili, ambapo Simba tunafahamu wote amecheza michezo 15 akiwa na alama 40 katika nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaona mzunguko wa pili ligi kuu ya NBC, Young Africans wameweza kuanza kwa kuweza kupata ushindi dhidi ya Kagera Sugar.